Kadhalika, naishukuru Bodi ya Wakurugenzi ya Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade chini ya mwenyekiti wake Profesa Ulingeta Mbamba pamoja na management ya TanTrade inayoongozwa na Bibi Latifa Mohamed Khamis kwa maandalizi mazuri yaliyopelekea kufanikisha maonyesho haya. Ni dhahiri kwamba maonyesho haya yamefanikiwa sana na yalikuwa ya kuvutia. Tumeshuhudia maendeleo makubwa ya maboresho ya uwanja ukilinganisha na miaka iliyopita, lakini pia tumeshuhudia kuwepo kwa bidhaa nyingi na zenye ubora kutoka kwa waonyeshaji wa ndani na nje ya nchi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, naishukuru Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar kwa kuwa na ushirikiano wa karibu na Wizara ya Viwanda na Biashara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, nawapongeza kwa jitihada nyingi walizozifanya ili kuhakikisha na sisi Zanzibar tunashiriki vyema katika maadhimisho ya mwaka huu, hatua ambayo ni muhimu katika kuwezesha ukuaji na ustawi wa sekta ya viwanda na biashara nchini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maonesho tunayohitimisha leo hii yalianza tarehe 28 Juni na idadi ya washiriki imeongezeka kutoka washiriki 3200 ya mwaka jana hadi kufikia 3500 mwaka huu hadi jana data hizi, na leo tunatarajia kuongeza data hizi tunapohitimisha maonesho haya, sawa na ongezeko la 9%. Kati ya hao washiriki wa ndani ni 3243 ukilinganisha na 2880 ya mwaka jana, na sawa na ongezeko la 18%. Kadhalika washiriki wa nje walikuwa 267 kutoka nchi. Awali tulianza na nchi 16, hatimaye sasa imeongezeka nchi 17 ikiwemo China, Ghana, India, Indonesia na nyingine nyingi ambazo sitoweza kuzitaja hapa. Hii imechangia na juhudi mahsusi za uhamasishaji na uboreshaji wa miundombinu ya huduma zetu pamoja na jitihada za marais wetu wapendwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wewe Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.